Bwana, leo tuko mitaa ya Manzese, Kagera. Tunapiga story na wananchi kidogo kuelekea Key Day siku ya Jumamosi kutamatisha ule mchezo wa Young Africans versus El Merreikh ya kule Sudan. Mchezo wa awali wa pale Rwanda ulimalizika kwa Young Africans kushinda magoli 2-0. This time ni mchezo wa marejeano on aggregate, tukimtafuta mshindi kuelekea katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Twende tukazungumze na wananchi tunaokutana nao njiani. Hapo unavyoona ni vijiwe vya bodaboda. Story ni Key Day, story ni Aziz Ki, story ni Young Africans kwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Watu tumependeza, mimi kama last born wa Yanga unaniona hapa nimevalia kinjunga sina mbambamba. Hichi ni kinjunga Pro. Kuna kinjunga Pro Max utakutana nacho nimekivaa pale Azam Complex Chamazi siku ya Jumamosi. Oya, usiombe. Yaani hiyo siku ni balaa hata nakutana na mrembo Lina Yanga. How are you?
Nani?
How are you?
Familia.
Yeah, familia. I'm here biologically, physically, chemically to express the Key Day. How about the Key Day?
The key there can perpetuate it. Tunakumbuka enzi zetu zile za motion. What is the motion about today? I will perpetuate about the motion about today is Aziz Ki by the following view. I'm the proposer side or opposer side?
Me actually I'm perpetuate the motion. Either it's Key Day, either it's Young Africans to go to group stage ya CAF Champions League. Na kuona umevalia kinjunga fulani ndo cha Jumamosi nini?
Amna, this is not for Saturday. I'm just unajua practice make perfect. So I'm just trying to make Aziz Ki there on Saturday to gonna shine more than here. Siwezi kuvaa hiki kitakuwa kimechafuka bwana.
Lakini ni kinjunga poa pia kuelekea kwenye hii mechi. Naona fulani umependeza fulani. Mimi bwana hichi hapa cha kwangu ni kikubwa sana. Hichi labda naweza nikakata nusu kwa nusu ili kije Jumamosi kwa sababu Aziz Ki lazima uone upaja. Hapa naona kama naona tu magoti. Au wewe unaonaje?
Usisahau kupaka mafuta sasa. Sio yale. Usije ukadhani mafuta yale.
Sasa bwana, mimi nilikuwa nawaibia wananchi siri moja. Nikamwambia bwana, hii Jumamosi ni ya Key Day, lakini kwenye Key Day tutavaa pensi, lakini sharti ya pensi msemaji kasema tuwe na mafuta ya kutosha na funguo. Sasa ili kurahisisha mambo, pensi na jezi vinaenda uendane, ubebe ki handbag fulani. Si unaona umevaa ki handbag? Ya, na mimi cha kwangu ni hichi hapa. Kazi ya hichi ki handbag ni moja tu, kuhifadhi funguo, nauli na mafuta. Mafuta ukianza kupauka unapaka tena. Ukihisi funguo zimekuwa kuwa nzito unazipumzisha, maisha mengine yanaendelea. Wewe
That's why you are last born. Last born usually have waga wako clever. I've seen you are clever. Yani umenipa code. I will go to switch them on Saturday. I will use them. Huh? Sure.
Ya, hii kodi nimekupa. Ukivalia kipensi, jezi yako, kiatu chako, mguuni mafuta ya kutosha, usisahau ki handbag kinakuwa kinakuongezea confidence. Unajua raha ya pensi uwe na ki handbag cha kuhandle vitu. Kwa hiyo Lina usikisahau. Ila hicho mimi sikitaki. Hicho kama kina ukolo fulani hivi, rangi ya jezi ya mazoezi ya kolo. Mimi hichi sikitaki, hichi kina ukolo. Fanya uje na ki handbag fulani kidogo. Hichi kama unaenda kutoa lecture ndugu yangu na madaftari, kuna PC humo ndani. Nataka tu cha funguo, mafuta basi.
Yeah, okay, I will do. But I can just ask you, where were you coming from there?
I'm coming from Magomeni, Argentina. I see the person anafanana fanana na wewe. Nikamwambia presenter wangu, let's go to speak with Lina. That's why I'm reaching here. I find you unataka kwenda na bodaboda, I don't know where. Alafu kwa nini unapanda bodaboda bila element wakati Key Day haijafika? Wewe ni mtu muhimu sana kwenye Key Day. Tunataka tukuone pale VIPA. Kwanza umekata tiketi?
Yes, unfortunately, and unfortunately enough, there is one person I said I will buy it for you. It's my secret.
Okay, take care ukipanda bodaboda hizi bwana, hakikisha unavaa element.
Let me tell you.
Unapokufa wewe, unapopata ajali wewe unakuwa umetukwamisha. Si wengine hatuwezi hata kusikiliza interview ambazo hazina English. Tunatamani kuona ukiendelea kufanya interview English tuzione. Kwa hiyo be careful, vaa element bwana. Alafu katika kitu nikuibie siri. Wewe kwenda Rwanda, ungeenda Rwanda ungejua umuhimu wa kuvaa element. Kwa hiyo find a day, tafuta traveling session, nenda Rwanda utajua maana ya kuvaa element. Bongo mnachukulia vitu kawaida kawaida. Tukutane Key Day, tusiongee sana.
Let me tell you, why do you umekuja kujiaibisha? I didn't go Rwanda, I don't know the uses of elements, but this bodaboda unajuaga wanajali sana watoto wa kike. Hata angekuwa yuko lazi yeye aumie, lakini mimi angenipatia element to be.
Lina unachukulia kawaida. Na hujaenda Rwanda sababu tunaijua una passport. Sio kwamba hela unakosa, 150,000 ni hela ndogo sana. Find passport. Mimi nikuibie siri. Hii mechi ya Jumamosi tunaenda tu kumaliza shughuli. Kuna zile mechi sita.
Mimi na imani katika zile timu tatu tutazokuwa nazo kwenye grupu moja, kuna timu za karibu hapa Uganda, Kenya. Kwa hiyo tafuta passport ndugu yangu, utakuja kunishukuru.
I'm making possibility because there is a lot of sponsors, although they are not supporting me to a certain amount, but I could go Rwanda. There are some issues. You can see that has touched me to my soul, that I did not have passport. It has touched me. I'm just making follow-up to get my NIDA, to get my passport, visa, so that I can travel. I'm assuring all supporters of Yanga, Congo, when it's Congo, Uganda, you will see me. You will see me here, Lina Yanga, mwaya mmoja matata fulani.
Nikuulize swali moja la kizushi. Hivi wewe muda Yanga inaenda katika hatua ya makundi 98 ulikuwa umezaliwa?
No, I was not yet born.
Basi don't plan to miss hiyo Jumamosi. Hata mimi honestly nilikuwa sijazaliwa, kwa hiyo wote tukiwepo pale tutakuwa tumeweka rekodi ya kuiona Yanga ikienda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika.
Don't plan to miss my
I can't miss. Wewe mwenyewe unajua ilipo Yanga nipo, inapokwenda Yanga unakuwepo.
With your nini that your tawi of unbeaten. Na mimi tawi langu la gerezani watakuwepo.
Umeshaanza mambo ya tawi Lina bwana. Tulikuwa na Lina leo kijiweni kwetu Magomeni Kagera kupiga naye story. Ndo kama hivyo umemsikia amenadi mambo mengi sana kuelekea mchezo wetu wa Young Africans versus El Merreikh ya pale Sudan. Bwana, mwananchi usikubali kukaa nyumbani. Kiwanja cha Azam Complex Chamazi ni kiwanja kidogo sana. Kama unavyoona mauzo ya tickets kwenye peji za Yanga yameshafikia karibu 50% ya mauzo. Don't plan to miss. Kama uko Dar es Salaam, kama uko mikoani, endelea kupiga dua kuiona Yanga inarudi katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. This is how we do. This is Young Africa. Hatunaga mbambamba. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Lasboni wa Yanga, nikiwa na mic ya Ayoma TV, the brand ya media zote Tanzania. Kula chuma hicho mwandishi.